Daktari Meshack Mdaheza. Yaani vyovyote ilivyo lazima niongee na halaiki na niishukuru halaiki. Mwisho nitawashukuru. Lakini hapa tuna watu watatu ambao wameaminiwa na kamati zote, kata, wilaya na mkoa. Sasa mimi niseme kwamba watu hapa sisi tunataka mwakilishi. Udiwani sio kazi ya mchezo. Kuna ule usemi wanaosema jumuiya ya wazazi kwamba kiatu cha mkubwa hakivaliwi na nini? Hakivaliwi na mtoto. Sasa tuko tunafanya, lakini hapa hakuna mtoto. Wote wamekuja kwa umri wao, tumewaruhusu na tumeona wanafaa waje kugombea. Lakini mimi naona kuna mambo bado yanaendelea kufanyika fanyika. Kuna mambo yanaendelea kufanyika chini ya kapeti nayaona, lakini naomba niwatahadharishe mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mtu anaweza akakupa shilingi 10,000, miaka yote ameishi Kabanga hajawahi kukupa shilingi 10,000, lakini mwaka wa uchaguzi anakuletea shilingi 10,000. Na wewe jiulize maana yake ni nini? Mimi ningeshauri hiyo fedha watakayokuletea kama ipo kura, alafu muadhibu, mwambie utu haununuliwi. Amahera hera ubugezi bwa Giriki, abagezi bakagiriki bagasigara. Sasa kwa nini utuletee pesa kipindi cha uchaguzi, mwaka wa uchaguzi? Miaka yote hatukushea matatizo, miaka yote hatukushea shida, lakini saa ya uchaguzi unatuletea pesa. Wewe unatuletea pesa za nini? Kama hizo pesa zipo zileni, kama hazipo zikome kabisa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ile ya kukupa madaraka, watu wameacha kazi zao, wametoka Nzaza, wengine wametoka Mkagobero, wengine wametoka maeneo mbalimbali, wanakupa madaraka, alafu badala ya kuwatumikia wewe anakupigia simu unamwambia mimi nilichagua kwa fedha yangu. Mimi hayo maneno nayarudia, yananipa maumivu na sitayasahau, kwamba mimi watu wa Kabanga ndio wamechaguliwa kwa maji ya mchele. Hiyo sitaki mwaka huu. Tumchague mtu kwa sababu anafaa. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niseme ya kwamba kiongozi anayeelekeza atatuelekeza nani ataanza na nani atamaliza. Alafu kesho asubuhi ubishi unaisha. Karibuni mje mtuondolee ubishi hapa. Maana haya yangekaa wiki nzima, mimi nakwambia ningekonda. Angalia niliposhuka mwili, kwa sababu nasikia huku simu, huku simu, huku simu. Sasa hizo simu kesho ziishe.